Sababu sisi kama Linda Mwananchi tunaamini Mwenyezi Mungu ndio hutenda, na ndio naona hata kwa mikutano yetu kwanza tunaenda katika kanisa ndio tuende kwa mkutano, kwa sababu tukipata maombi hapa tutajua tukienda mbele maneno itakuwa mzuri. Kwa hivyo Archbishop, tunakuomba tunapotoka hapa utuombee, ndio Mwenyezi Mungu akuwe nasi aendelee na kutulinda. Ya pili, nataka kushukuru Gavana Irungu Kang'ata kwa sababu ya hii mipango. Huyu mwanaume wa barua ni mwanaume kamili, ametuambia tutatembea na yeye na tumeona katika mipango yake ni nzuri, na tutaendelea na kutembea na yeye, kushikana mkono, tuhakikishe ya kwamba tumekomboa Kenya yetu pamoja. Kwa hivyo mimi nikisimama hapa, pia mimi naleta salamu za Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Mmezipokea? Asante sana. Wao wako pande ile ingine na sisi tuko pande hii, lakini tunajua siku moja tutakutania mahali tuhakikishe ya kwamba kama vile mama amesema hapa, huyu baba huyu nimemtolea kofia kwa sababu ameongea na ile advice umetupatia. Mwenye anafikiria Linda Mwananchi itakuja kugawanya the opposition asahau. Sisi tuko kitu moja na tutahakikisha ya kwamba Wakenya tutawapatia mtu mmoja aongoze hii nchi. Kwa hivyo wale ambao wanajifanya wanaona kama watatugawanya, tunawaambia wasahau. Ile ingine nataka kusema ni ya kwamba tumeona vile serikali inatumia mali nyingi kwa kudanganya, kukuja hapa wakifikiria watadanganya watu wa Ol Kalou. Tunasema watu wa Ol Kalou, chenye mnapewa hata mkichukua, msikubali kutusaliti, msimame na mwananchi wa kawaida. Ile shida tumepitia, mumeona vile Ruto amefanya. Saa hii hali ya maisha imeenda juu. Hata ile biashara tunafanya, ile biashara sisi tunafanya kama biashara ya maziwa hapa, mambo imekuwa mbaya kwa sababu uchumi umeharibika. Wakati mafuta inapanda, kila kitu inaenda juu. Mnaona vile mambo ya health, mambo ya education, we need a sustainable development. Na kupata sustainable development, lazima kwanza kama nchi to invest in education. Tukikosa kuinvest in education, tunaambia our generation ile inakuja, tunaiambia ati wangojee. Na sisi tunataka hiyo generation, wale watoto wetu kwanza wasome. Kwa hivyo ile serikali inakuja tunaleta itaangazia mambo ya elimu, tuhakikisha kwamba watoto wetu wamesoma. Ninapomalizia, nataka kusema hivi, hapo zamani kuna kuku alikuwa anadharau mama, anamuita cousin. Akimuita cousin, mama anamwambia, "Wewe kuku, wewe ni mdogo sana, wacha madharau." Lakini siku moja kuku akaenda, crocodile akaenda kumripoti kwa president wao alikuwa simba, na simba akasema, kwa sababu ya hii vita imekuwa mingi, wacha niite wanyama wote ndio nihakikishe kila mtu amejua kwake. Wakati alisema, alisimama akasema, wanyama wale ambao wote wako na uzi wasimame pale. Wanyama wote wakaenda. Akasema wale ambao wanatega mayai wote wasimame pande hii. Sasa unaona wale kuku wanafuatana na yule mama, kwa sababu si wanatega mayai. Kwa hiyo akakumbuka akaambia crocodile, "Nilikuwa nakuita cousin kwa sababu sisi sote tunatega mayai." Kwa hivyo Linda Mwananchi, alternative government, sisi sote tuko kitu moja. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, na hatutawaaibisha na hatutawaangusha. Hakuna mtu atatugawanyisha na hakuna mtu ataleta mgawanyiko katika hii mpango ya kuhakikisha tumepata kiongozi anayefaa katika nchi yetu. Ninapofika hapo, sina maneno mengi tutaongea pande ile. Kwa hivyo ninataka kuchukua hii nafasi nimkaribishe seneta wetu, Seneta Onyonka kutoka pande ya Kisii ndiye.